Mtazamaji, baada ya kumalizana na ndugu yangu mzee Jerome, sasa ni zamu ya ndugu yangu mzee wangu mzee Mwaipaya OG. Yeye friji lake haligandishi kabisa, nyundo spana muda wote.
Mimi napiga spana, yani ni mwanzo mwisho.
Kwema lakini
Na umekuja wakati mzuri kwanza, nani kwema kwema sana. Alafu vile vile kwanza tunakupa pole kwa sababu tulikuwa tunasikia kama unaumwa. Na ndio maana hatujakuona kama miezi kama miwili au mitatu hivi.
Mwezi mmoja kama na robo hivi au na nusu hivi hatujaonana.
Ndio miezi miwili sasa hiyo.
Ndio miezi miwili hiyo.
Na najua tu leo kama Ally Kamwe kakutuma hapa aje kusikia maoni ya Mwaipaya OG.
Kwanza umemsikia mwanao mzee Mwaipaya, umemsikia mwanao Ally Kamwe? Maana wewe na mzee Shabani Kamwe ni marafiki. Kwa hiyo Ally Kamwe itakuwa ni mwanao tu pia.
Na sio yani wala hujakosea. Ally Kamwe mimi yuko hapa anajifundisha kazi kwa baba yake. Mimi nampelekea vyuma achonge pale. Kwa sababu Ally Kamwe ni fundi vile vile, yani fundi wa nani mambo ya mashine.
Kumbe ni fundi eh?
Kama umeenda kwa mzee Kamwe pale unaona kuna mashine ya kuchonga vyuma.
Pale ndio kipindi kile kana Ally Kamwe.
Ally Kamwe mtoto mdogo, mimi Mwaipaya OG napeleka vyuma pale, ambia bwana wewe ingiza ndani pale. Ally Kamwe anatumwa tumwa tu na babake. Huo mpira mmoja kaanza lini?
Sasa umesikia kauli ya mwanao Ally Kamwe juzi akizungumza baada ya kutoka kwenye mkutano na bodi ya ligi.
Na ndio maana nilikuwa nimeongea na baba yake kwamba nimwambia kwanza amkaje sana mtoto wake kwa sababu yani kuna vitu vinaitwa yani kuna sifa ya uongozi.
Babake umeongea naye? Na babake akasemaje?
Tulia kwanza, ndio anakuja kule kule. Unajua kuna sifa ya uongozi. Ukiwa kiongozi na maana friji lako lazima leo linagandisha. Alafu vile vile nikaona kwanza kuna dharau moja ambayo iliyotumika, umesema umeitwa na bodi ya ligi, msemaji unaenda kuhusika nini kule msemaji? Pale natakiwa aende CEO, aende makamu mwenyekiti, kama alikuwa kama engineers kama nani kama rais itakiwa aende pale. So mbona kama msemaji utakuja kupewa amri cha kuzungumza.
Sasa alikuwepo pale Arafat Haji, tumemwona makamu wa rais wa Young Africans, tumemwona Alex Ngai alikuwepo pale, lakini pia tumemwona CEO wa Young Africans, ndugu Ntine naye alikuwepo.
Ndio maana nakwambia Ngai. Ndio maana nakwambia viongozi wote wa klabu ya Yanga bila kuchagua nani nani, viongozi wote ni wahuni. Kwa sababu uhuni wao huwezi kwenda na mtu kama msemaji ndani ya kikao. Yaani ndio maana nimerudi bwana. Yaani taratibu za kikao msemaji anakuwa yuko nje. Triple Marion Ndimbo jana katoa habari, lakini kwenye kikao alikuwa hayupo. Ina maana watakaa kwenye kikao chao pale, wakishamaliza pale wanakupa saa press release.
Kazungumze hiki.
Kazungumze hichi. Wewe nao umeingia ndani kule kule. Na mimi na wasiwasi hata mazungumzo ya kule ya rekodi. Na ndio maana kupitia maiki zenu namuamrisha amtaje yule kiongozi ambaye anasema Almas Kasongo alisema. Mimi najua kabisa kwamba Almas Kasongo hajamtaja kiongozi wa serikali wa aina yote ambayo alihusika katika mechi hiyo. Kama
Kwa hiyo hizi ni habari za kupika tu hizi.
hizo ni habari za mtoto, kwa sababu mdomo wake yani haugandishi kitu, mdomo wake masia na unafiki wake, na ni mnafiki tu.
Friji lake aligani.
Almas Kasongo hajazungumza hata kusema kuna kiongozi wa serikali ambaye alipiga simu akazuia watu, yani mageti akafungwa siku ile. Almas Kasongo hajasema. Aulizwe sana nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu mnapenda penda sana hao nyuma mwiko ambao wanaharibu mpira. Kamaliza presi, anaondoka, mnashinda kumdaka kumuuliza maswali. Sasa je, kweli waandishi wa habari wa kichunguzi? Watu kama sita kila pale akae chini bwana, hebu tutajie huyo kiongozi gani? Unasema Almas Kasongo amemtaja jina kwenye kikao. Masikio yako yamenasa. Haya, nyinyi mlienda na mambo manne. Mlienda na mambo kwanza, ajiuzuru CEO Almas Kasongo, ajiuzuru Wilfred Kidao, iondoke ile kamati ya masaa 72, alafu waje kuunda iundwe tume nani, iundwe bodi ambayo iko huru. Umeelewa mpaka hapo? Mambo manne. Ili jambo la tano umelitoa wapi Ally Kamwe? Ndio maana nikamwambia hata babake, bwana, mtoto huyo unaweza yani anaweza kajisia anaenda jela bila hata kupenda, kwa sababu unapotaka kuchafua hali ya hewa ya watu una ushahidi.
Lakini sasa kwa jambo hili linavyozidi kuendelea, mzee Mwaipaya, ni kama taswira ya ligi yetu imeanza kutia doa, inaanza kusemwa vibaya hivi.
Haitii doa, wanayetia doa ni hawa hapa. Na ndio maana nimekwambia vipi, mimi kwa Ally Kamwe ningemuunga mkono kwa kauli ya kusema kwamba Almas Kasongo ajiuzulu kama ingekuja na mambo kama nani ama mawili ambapo yani wewe shahidi. Toka huko Truth Media tulikuwa tunalalamikia masuala ya uwekezaji wa GSM, umeelewa? Mimi ningemuunga mkono Ally Kamwe, angesemaje? Tunamhitaji Almas Kasongo ajiuzulu kutokana kwamba walikiuka kanuni, walimweka GSM adhamini vilabu 16 wakati kinyume cha sheria, wakati GSM ni mdhamini wa klabu ya Yanga. Umeelewa?
Jambo la mimi naunga mkono kama yani angesema pale, umeelewa?
Hilo wewe unaunga mkono.
Yani naunga mkono angesema Ally Kamwe, kwa sababu sisi tumelipigia kelele hapa.
Sasa unaona Ally Kamwe hilo anaweza kulisema?
Nani? Ndio maana nakwambia vipi Msia, na ndio maana kwa lolote ile, yani jibu sasa, jibu inakuja kwa kwamba vipi? Kwamba alichokisema Ally Kamwe ni kitu ambacho kitoto. Angekuja na mambo nani bwana, tunataka Almas Kasongo ajiuzulu kutokana na kwamba vipi hii ligi na kanuni zake, sheria na kanuni, kwa sababu bodi ya ligi imevunja kanuni kumpa GSM adhamini timu 16. Na ndio maana baada ya Gonzalez alivyolalamika pale walivunja mkataba, na ulivunjwa mkataba, yani nawapenda hata kwa sababu hata nyewe kumbukumbu nyinyi hamna vyombo vya habari, lakini sisi watu tuna kumbukumbu. Mkataba wa GSM na vilabu 16 ule mwaka juzi alivyoingia pale
Ambao Barbara Gonzalez alipambana nao sana.
alipambana nao ulivunjika baada ya kuona kwamba Badra Gonzalez kaalikwa kafu, katumiwa tiketi bwana njoo. Wakajua huyu hapa mwanamke aenda kulipua bomu kule. Tashuka daraja pale. Saa 12 juu ya alama, niko hapa hapa kwenye kijio chetu pale. Naangalia kwenye skrini pale, nakuta wanasheria GSM wanavunja ule mkataba. Wanavunja. Sasa unajiuliza kwa nini wavunje kama ulikuwa halali? Angekuja Ally Kamwe kwenye vyombo vya habari akasema tumefanya uchunguzi, tumegundua kwamba bodi ya ligi lazima iondoke madarakani kupitia jambo la kwanza hili, kuna marefari, jambo la pili kuja kwamba kwenye udhamini, jambo la tatu kwa sababu na kibaya zaidi umeelewa kwamba baada ya ule mkataba kuvunjwa, GSM sasa akawa anaingia nyumba kwa nyumba sasa yeye mwenyewe bila kuwa na mlinzi anaangalia, bila kuwa na mwanasheria wa bodi ya ligi, bila kuwa na mwanasheria aina yote. Sasa pale hamna nani, pale kuna mazingira yepi pale? Unaenda kwa upande wa Pamba pale, unamuita nani sio wa Pamba, mnakaa naye pale, mnajadili, unaweka nani hela mezani, unampa yule na mkataba. Nakala haiko bodi ya ligi.
Lakini sasa mzee Mwaipaya, hayo yote yametokea. Msimamo wa Young Africans wao mbali na kutocheza dabi ya Juni 15, lakini wameweka msimamo mwingine, hawatacheza fainali ya kombe la CRDB Confederation Cup dhidi ya Singida Black Stars, mechi ambayo imepangwa kupigwa katika dimba la Amaan Complex pale Zanzibar. Lakini wao wanachotaka ili wacheze fainali hiyo walipwe deni lao ambalo wanaidai la ubingwa wa msimu uliopita ambalo hawajapewa mpaka leo hii. Lakini TFF waliweza kuwatumia barua, nakala ya barua Young Africans wakionyesha kuwa zile fedha zao zilivyogawanywa, lakini pia wakaambia kuwa Young Africans wao ndo wanadaiwa.
Ndio maana tunapenda sana kuambia hata yani kuambia wadau wa mpira Tanzania kwamba kuna vilabu vingine yani bado hawana viongozi, na nisha kuwa nazungumza mara nyingi sana, yani zaidi ya mara 200 nasema kwamba kila siku kwamba Yanga hawajawahi kupata viongozi wa masuala ya mpira. Umeelewa? Toka imeanzishwa Yanga hawajawahi kupata viongozi wa mpira toka imeanzishwa Yanga. Yanga na makando kando mengi zaidi. Nakupa na nakuuliza, nenda kafanya uchunguzi. Nyinyi si waandishi wa habari? Kafanyeni uchunguzi. Klabu gani katika nchi ya Afrika ambaye kiongozi wao alihukumiwa maisha na FIFA asijishirikishe ya nini na masuala ya mpira? Klabu gani? Nyinyi mnajua?
Waambie, kuna watu hawajui.
Nyinyi mnajua? Na waandishi basi mtaka habari, hamja kuhoji hilo.
Watuambie wewe.
Hamja kuhoji hilo. Ni klabu ya Yanga.
Nani alifungiwa maisha?
Marehemu Makongoro. Marehemu Makongoro alifungiwa maisha na FIFA. Na mechi na kwa nini alifungiwa maisha? Mechi zilikuwa zinafanyika Kenya. Yanga alikuwa anashiriki katika klabu ya nani East Africa Central. Ni CECAFA pale alikuwepo na Coastal Union, umeelewa mpaka hapo. Kipindi hicho Yanga wamemsajili mtu mmoja anaitwa Elisha John kutoka Coastal Union. Unanielewa mpaka hapo? Mbali sana huko, yani huko mbali, si nisiende sana huko mbali huko.
Waambie.
Salumu huko mbali, yani Salumu yani huko mbali, yani hata wewe si kama ulikuwepo kipindi hicho.
Wape madini. Naweza nikawa nilikuwepo labda.
Lakini ulikuwa unatumwa kwa barua kwenda dukani.
Hamna.
Barua.
Hamna.
Jamani mpeni mafuta ya taa asipewe pipi huyo.
Wape taarifa vijana wa leo ambao hawajui.
Kipindi kicho umesia Yanga wamemsajili mchezaji mmoja anaitwa Elisha John kutoka Coastal Union.
Kama viwanda pale.
Elisha John alikuwa ni mchezaji kweli kweli. Na walikuwa wanagombana kati ya klabu ya Simba na klabu ya Yanga, lakini Yanga wakawini.
Yanga kawini.
Yanga wakawini wakamcheza Elisha John, ndio wanaenda kucheza kule umesikia. Na baadhi ya wachezaji wa klabu ya Yanga wakatia migomo.
Kwa nini Elisha John kaja huku?
Tena kaja na ndege.
Sisi tumeenda na gari.
Hao wameenda na basi sio ya miguu mpaka huko Kenya, wameenda na miguu kule.
Basi mechi zilivyoanza Mesia, kila mpira akiuchukua pale wanampa Elisha John, hata kama mtu ana nafasi ya kufunga anampa Elisha John.
Lakini Elisha akaja na ndege ili afunge.
Ilifika hatua sasa wanafika waende katika nusu fainali pale. Ndio yani ndio mazonge mazonge yakaanzia pale. Yani Yanga ili afanikiwe aingie nusu fainali pale. Tukaja kusikia kwenye vyombo vya habari kipindi hicho. Kuna gazeti la Uhuru Mzalendo kipindi hicho, Uhuru Mzalendo. Radio kama mkasiriza kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Radio hapo. Umesikia kwenye michezo.
Magazeti ya Lumumba pale.
Basi hapo umesikia tumoja kusema kwamba tayari yani kuna kiongozi mmoja nani wa klabu ya Yanga ametumia kwa rushwa. FIFA alimfungia maisha. Sasa klabu hiyo hiyo umesia wanakuja mbele ya yani, na ndio maana narudi tena kama kwa viongozi wa Yanga ni wahuni. Wakiambia hivyo wanakuja hivyo, wakiambia hivyo wanakuja hivyo. Umeelewa mpaka hapo? Ally Kamwe ameudhirishia umma kwamba yeye klabu ya Yanga inaidai TFF, ameshindwa, na ndio maana mimi napata wasiwasi. Hawa yani Yanga wanafanya vipi kazi? Ina maana engineer akishafanya jambo hawaambii wenzake kina nani, kina nani? Makamu wake Alfatiaji, hawaambii kina nani? Hawaambii kina Alex Ngai, kwa sababu wameandika barua wenyewe. Na ni klabu ambayo wanajitapa kwa nje kama ni wana hela, kumbe ni klabu maskini ya kutupwa hii maana.
Lakini mzee Mwaipaya, jambo hili nyinyi Simba Sports Club mnaonekana mashabiki kulifurahia zaidi.
Sio sisi tumeondoka toka zamani, kwa sababu sisi hapa tulisha kuambia kutoka hapa hapa kwamba sisi tulisha kuwalipia hela TF nani Fati hawa. Fati itakiwa ifutwe na kara na nani na kafu. Hela za Simba zimetumika. Tumewalipia sisi hela nani hapa. Sisi ni matajiri. Wao wameshaona sisi tuna nini, tuna matatizo na nini na
Adui yako muombee njaa, ndo hili linalotokea sasa hivi.
sisi tunataka kuwafundisha kwamba kama vipi yule GSM sio tajiri ambaye anaidhamini klabu ya Yanga, na mimi huwa narudia kila siku. Umeelewa kwamba vipi? Kama GSM angekuwa ni mdhamini kabisa wa klabu ya Yanga, angeidhamini Yanga peke yake. Unashangaa wanakuta mpaka wale kulipa milioni 8 za mchezaji wa kigeni kibali mpaka unaenda TFF.
Mzee Mwaipaya, kwa kumalizia tu, unashauri nini kifanyike ili jambo hili liweze kukaa sawa na mpira wetu uendelee vizuri kama mwanzo ulivyokuwa?
Hili jambo kwa nini Yanga wanaogopa? Yani kwa nini ya Yanga wanahanikiza bodi ya ligi iondoke? Kwa nini Yanga ngoja Mesia nisije.
Nini kifanyike?
Kwa nini Yanga wanahanikiza nani bodi ya ligi iondoke? Kwa nini Yanga wanahanikiza huyu Wilfred Kidao aondoke? Kwa sababu gani? Unajua? Hawa wanajua kabisa mwakani hakuna kabisa njia za mkato hizo. Mwakani huyu GSM atadhamini klabu ya Yanga peke yake. Hawezi kudhamini jambo la aina yote jingine. Na huku tayari ameshatiwa bane huku na serikali huku, umeelewa? Yanga hao kwa sababu alikuwa kwa mara ya kwanza alipeleka barua mpaka bungeni. Wakawa wanajua bunge liache kujadili masuala ya maendeleo wajadili wenyewe. Tukamzuia Msukuma hapa kupita kijiji cha Mwembe Simba. Kama Msukuma jadili wewe jadili nani? Jadili barabara, jadili maji. Ama masuala ya Yanga muulize Engineer Hersi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ameingia Yanga kipindi kile hajapata ubingwa? Lakini mpaka bosi wake alivyoanza kudhamini nani timu zingine ndio kapata ubingwa. Kamuuliza masuala ya achana na masuala ya bungeni. Na vile vile mimi nampongeza tu hata nani huyu Palamagamba Kabudi waziri kuambia ndani ya bunge kwamba serikali haina mamlaka ya kuingilia mpira, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wa serikali wana utashi wao tu pale, wanapenda sana kuingia katika masuala ya mpira. Umeelewa mpaka hapo? Na la mwisho nachotaka, hii ni amri, sio kwamba ombi.
Wewe unatoa amri?
Mimi natoa amri kwa msemaji wa Yanga Ally Kamwe amtaje kigogo aliyeanza naye kusema kama ndio yani kahujumu nani, kahujumu ile mechi ya dabi ile. Kwa sababu tumemsikia Almas Kasongo hajazungumza, amezungumza Ally Kamwe. Nyewe waandishi habari nani mlimsikia Almas Kasongo kazungumza? Na kuuliza Salumu mwenyewe usema kwa nani?
Hapana.
Haujamsikia? Aliyezungumza kama kuna kigogo ni nani? Ally Kamwe. Mrudishie mic, mwambie Mwaipaya ujue anasema anakupa siku 7 mtaje kigogo aliyehusika kupiga simu mageti yakafungwa pale.
Zikipita siku 7 hajamtaja.
Zikipita siku 7 nitaangalia na wanasheria wangu tumpeleke pale akamtajie mahakamani.
Shukrani sana.
Asante sana.